Lakini kwenye ligi hii amepita Papi Nonda Shaban. Huyu mchezaji alienda mpaka Monaco, akawa Mwafrika wa pekee anayelipwa pesa nyingi zaidi pale Ufaransa. Umeelewa vizuri? Na alipita Yanga na alikuwa anakaa bench. Anaanza Mohamed Hussein Machinga, upo bro? Sekilojo Chambua na wengineo. Sawa bro?
Mohamed Hussein Maji
Huyu Machinga huyu alikuwa anacheza, Nonda Shabani anakaa bench. Lakini Nonda alienda mpaka Ufaransa akawa Mwafrika analipwa hela nyingi. Alicheza mpaka Blackburn Rovers na kwingineko. Hao wote wa Kongo, nimekupa historia fupi. Hapa nyumbani amepita Mbuyu Twite ambaye baadaye alipewa uraia wa Rwanda, lakini asili yake ni Mkongo. Tunafahamu alichokifanya Mbuyu Twite hapa Bongo. Sawa, tunafahamu Fiston Kalala Mayele, Jean Baleke kwa muda mfupi sana aliokaa. We good. Lakini tumemshuhudia Tishi Shimbi kwa muda mfupi sana. Tumemuona Tonombe Mukoko. Sawa? Tumemuona Jesus Moloko kwa muda mfupi. Tulimuona Mpima Umri hapa Kisinda. Sawa vizuri eh? Kwa kwangu mimi Elie Mpanzu sijaona shida ambapo ataenda kuikuta. Ni mchezaji mahiri, namtakia heri, naona kabisa ataenda kufanya kitu cha ziada pale Simba. Kuhusiana na ishu ya umri, wachezaji wetu wa Afrika, hii ni changamoto katika kuudanganya umri. Sitaki kumsingizia wala sitaki kumtetea. Afrika kuna changamoto, hata huko Nigeria, Ivory Coast, Afrika Kusini, yote haya yanajitokeza. Mkagere John Raphael Bocco, baadaye akaja Deo Kanda. Umeelewa? Deo Kanda, unanisikia bro? Una Clatous Chota Chama, una Jose Luiz Miquissone. Una utetemeko kidogo hapo. Wakati huo Hassan Dilunga wa moto bro. Akaja yule Mzambia mwingine yule. Mguu wa kushoto. Umemsahau. Midfield. Mzambia.
Lali Bwalya.
Aha. Umeelewa vizuri? Hiyo ndo inakuwa timu bora. Ndio maana walikuwa na muendelezo. Chama akiumwa timu imekufa. Ah, sasa hiko ni kikosi bora. Ateba huyo hapa anaanza kuperform. Kuna dogo anaitwa Mashaka, mnakumbuka aliuasha ligi mmecheza kwanza ya pili ya tatu.
Goli mbili.
Tunamzungumzia Awesu hapa, creativity yake sio ya kawaida. Mtanzania mwenye asili ya kucheza katikati, naanza upya. Mtanzania mwenye asili ya kucheza namba za katikati.
Awesu.
Ah, wewe bwana wewe.
Justin Elie Mpanzu ameanza mazoezi bwana kwenye uwanja wa Bunju Mo Arena ama uwanja wa Simba Mo Arena ulioko Bunju pale, na wanarunyasi kwa sasa huambii kitu, wanakwambia malalamiko yatakuwa ni mengi. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Ukisikia hili dongo unajua kabisa hili limetupwa gizani, lakini kuna mtu ambaye katupiwa. Wanakwambia malalamiko yatakuwa ni mengi pindi atakapoanza kucheza.
Sina mashaka na nyota wanaotokea Kongo kwenye nchi yetu kwa wastani wa asilimia 80, kama nakosea 78, tumekuwa tukipata matunda dhidi yao. Ni wachezaji ambao wanapenda kucheza kwa muhali, kwa maana ya kujituma. Yes, wana umahiri, uhodari, umeelewa vizuri, na umakini. Umahiri, uhodari na umakini. Wanajua sana kazi zao. Tukileta kwa mifano ya karibu tu, tusiende mbali sana. Tunafahamu kile ambacho alichokionyesha Henock Inonga Baka hapa nchini, moja kati ya mabeki bora kabisa kuwahi kutokea kwenye ligi yetu. Constantine Kimanda, miaka hiyo najua hapo nitawaacha sana, miaka ya 90 mpaka kesho utapokamata wachambuzi na wadau wa soka wa kongwe ukawaambia nitajie kikosi bora cha muda wote cha wageni kutoka nje, lazima watamtaja Constantine Kimanda. Lakini kwenye ligi hii amepita Papi Nonda Shaban. Huyu mchezaji alienda mpaka Monaco, akawa Mwafrika wa pekee anayelipwa pesa nyingi zaidi pale Ufaransa. Umeelewa vizuri? Na alipita Yanga na alikuwa anakaa bench. Anaanza Mohamed Hussein Machinga, upo bro? Sekilojo Chambua na wengineo. Sawa bro?
Mohamed Hussein Maji
Huyu Machinga huyu alikuwa anacheza, Nonda Shabani anakaa bench. Lakini Nonda alienda mpaka Ufaransa akawa Mwafrika analipwa hela nyingi. Alicheza mpaka Blackburn Rovers na kwingineko. Hao wote wa Kongo, nimekupa historia fupi. Hapa nyumbani amepita Mbuyu Twite ambaye baadaye alipewa uraia wa Rwanda, lakini asili yake ni Mkongo. Tunafahamu alichokifanya Mbuyu Twite hapa Bongo. Sawa, tunafahamu Fiston Kalala Mayele, Jean Baleke kwa muda mfupi sana aliokaa. We good. Lakini Tumemshuhudia Tishishimbi kwa muda mfupi sana. Tumemuona Tonombe Mukoko. Sawa? Tumemuona Jesus Moloko kwa muda mfupi. Tulimuona Mpima Umri hapa Kisinda. Sawa vizuri eh? Kwa kwangu mimi Elie Mpanzu sijaona shida ambapo ataenda kuikuta. Ni mchezaji mahiri, namtakia heri, naona kabisa ataenda kufanya kitu cha ziada pale Simba. Kuhusiana na ishu ya umri, wachezaji wetu wa Afrika, hii ni changamoto katika kuudanganya umri. Sitaki kumsingizia wala sitaki kumtetea. Afrika kuna changamoto, hata huko Nigeria, Ivory Coast, Afrika Kusini, yote haya yanajitokeza. Naamini kwa talent alionayo, alafu akaenda Ulaya, tena Ulaya sio ile Ulaya kubwa, akafeli akarejeshwa. Nadhani iko kilizingatiwa. Hey, kwa mtoto mwenye miaka 21 anaenda kutafuta 22, hawezi kurudishwa na mzungu kwa talent ile alionayo. Yaani lazima wangempa hata kwenye reserve team. Sawa eh? Kamerejea hapa Bongo, mimi naamini hajavuka mshahara dola 10,000. Havuki. Yaani milioni 30 na nakataa. 25 dola 10,000 nakubali. Hiyo milioni 28 25 hapo mpaka na. Lakini hajavuka 30 na mshahara. Sasa kama kule ukicheza soka la reserve, yani wewe wa ziada yule, mshahara ni dola 20,000 kima cha kawaida average, ambao ni milioni 50 kwa mwezi. Angeiacha kwa talent alionayo, umri wa miaka 21. Hem, tusaidizane tujadili hapa na kameramani. Kwa hiyo haya yote tuyaache, tuone kile ambacho anaenda kuongeza nini pale Simba. Naamini kwa kikosi hiki cha Fadlu Davids walipoanzia ni pazuri, kwa sababu hii ni short term plan, lakini kuna long term plan Simba. Mpango wa muda mrefu naiona Simba inaenda kuwa nzuri. Kwa nini? Wana kikosi mahiri, wachezaji wengi wana muhali, wachezaji wengi wana viwango ambavyo vina uwiano. Yaani akitoka huyu asipokuwepo unasahau kwamba huyu kumbe hakucheza na nini na nini. Hiyo ni nzuri, ndio maana ya timu, sio kikosi. Kuna timu zimewahi kuwa na vikosi bora. Ndio hiyo kila siku Barcelona unasikia Iniesta, Xavi na Messi, Iniesta, Xavi na Messi, wengine kina Pedro hawatajwi. Sasa hiyo ilikuwa ina kikosi bora, sio timu bora. Timu bora unamtoa Park Ji-sung anaingia Carlos Tevez. Unaelewa vizuri bro? Anatoka Luis Nani anaingia Berbatov. Sio, unanielewa? Nimetolea tu mfano. Yes, anatoka Wesley Brown anaingia midfield wa kukaba Owen Hargreaves. Yaani huyu Owen Hargreaves alikuwa mmoja kati ya viungo bora Ulaya. Alikuwa anacheza Bayern Munich, tegemeo namba 6. Alafu kwenye finali ya UEFA Champions League unamtoa Wesley Brown anaingia Owen Hargreaves anacheza namba 2. Unaona hiyo? Hiyo ndio timu bora. Nakupa mfano mwingine, Liverpool mabingwa 2005 kama nakosea wa UEFA Champions League dhidi ya AC Milan. AC Milan half time katangulia chuma hizo 3. Dakika ya 60 na Steven Gerrard captain anatolewa, zinafanyika sub. So Sissoko, Momo Sissoko anatolewa sijui Dieter Hamann, umeelewa eh? Anaingia Vladimir Smicer. Sawa. Gerrard anapelekwa namba 2. Kiungo mahiri duniani, sio Ulaya, mahiri duniani. Watatu huwezi kumwacha Steven G. Anapelekwa fullback namba 2. Kwenye kona inapigwa kona kule na Xabi Alonso. Unanielewa bro? Anaenda kutia kamba ya kichwa, anamwambia Cops inukeni sasa, ule muda wetu dakika 60 na chuma zinarudi 3 kwenye penalty. Dudek anamdakia alikuwa mchezaji bora Shevchenko anamdakia penalty, mabingwa Liverpool. So mimi namaanisha timu bora. Vladimir Smicer ampiga msumari wa tatu hiyo, wa pili ampiga nje ya box. Penalty ya Dida Medaka ya Xabi Alonso akaenda kupiga second ball. Sawa, jumla 3-3. Umeelewa vizuri eh? Kwa kuna kikosi bora na timu bora. Simba ilikuwaga na timu bora. I mean ilikuwa na kikosi bora. Ndio maana ikaja kukata na kukosa mwendelezo. James Kotei, Haruna Niyonzima, Fabregas wanaondoka tu, timu imekata ngwi. Yes, mpaka kesho tunaimba Kotei, Kotei, Kotei. Simba mpaka kesho anatafuta namba 6. Maana alivyotoka Kotei akaja Tadeo Lwanga akakaa misimu miwili akaonekana anazingua. Akaja yule Fraga majeraha. Mkude akakosa partnership. Ikawa inaisha ya Mkude. Mkude naye anazeeka huyo huyo. Sasa ile maana yake timu yako ilikuwa na kikosi bora, haikuwa na timu bora. Leo naomba nitoe somo. Kuna timu bora na kikosi bora.
Na kikosi bora.
Nimetoa mfano Liverpool. Anatoka Momo Sissoko, anatoka Dieter Hamann. Liverpool wako nyuma 3-0. Finali dhidi ya AC Milan. AC Milan ina moto bro.
Fullback namba 2 CAF. Upo baba? Kipa Dida. Sawa mzee? Humo ndani kuna Paul Maldini. Sawa? Humo ndani humo kuna Ambrosini, kuna Pirlo, Clarence Seedorf, Kaká, humo ndani kuna Crespo, kuna Shevchenko. Niache kidogo bro.
AC Milan ya moto.
We bwana niache kidogo bro. Na mpaka natetemeka naanza kuogopa hivi. Sawa? Liverpool sasa wao nao walikuwa na kikosi bora. Walikuwa na kikosi bora. Huyu huyu Carlo Ancelotti huyu. Lakini Liverpool ilikuwa na timu bora, anafanya substitution. Gerrard anapelekwa fullback namba 2.
Steven Gerrard.
Mzigo umejaa. Vladimir Smicer pale, hapa Xabi Alonso. Milan Baroshi yuko kule. We bwana we Liverpool bwana wewe. Wewe. Hii alikiwa we bwana wewe Liverpool. Mi Manchester United nakueleza hiyo ilikuwa ni timu, kuna kikosi na timu bora. Wanafanya comeback ya 3-0. Ukiwa na energy unafanya sabu. Manchester United 99 98 99 mabingwa wa UEFA treble. Sawa, makombe matatu FA ligi na klabu bingwa. Anaingia Sheringham, anaingia Solskjaer. Umeona mzigo? Hiyo mechi Roy Keane hayupo, ana njano nyingi. Hiyo mechi Paul Scholes hayupo, ana njano nyingi. Lakini timu inaenda kubeba ubingwa wa Ulaya. Giggs namba 8, ni kibati 6. David Joseph Beckham kule Broncos huko. We bwana wewe. He, anatolewa Andy Cole, anatolewa Broncos. Anaingia Sheringham, anaingia Solskjaer. Dakika ya 91 na 94 mabingwa wa Ulaya. Bayern wameshika vichwa namna hii. Lothar Matthäus sio katoka sabu dakika 80, Lothar Matthäus captain wa Bayern Munich. Umeelewa vizuri bro? Kuna kikosi bora na timu bora. Yanga kwa sasa wana timu bora. Miaka miwili iliyopita Musonda kitegemeo Yanga.
Kweli.
Lakini sasa hivi mnamsahau, hata sabu amkumbuki anatakiwa aingie wa nini. Mzize ana improve kila kukicha. Unatamani aanze hivi leo, tunawaza Mzize aanze mbele ya Dube. Uogopi? Eh? Tunawaza na tumeanza kuchambua. Mzize alikuwa anaongeleka na kila mtu. Tupa huyo, hana hadhi ya Yanga. Mimi nilikuwa nawaambia watu mwaka juzi 2021, huyu ni Benzema wa Bongo. Watu kwenda huko wewe. Kwenda huko wewe. Dogo ana receive ball. Umeelewa? Wrong striker. Ana drive, anaweza kucheza na one against two. Mabeki hao wawili yeye mmoja, waulize Simba. Kaingia sabu katoa assist hizi kwenye chuma tano. Anakimbiza watu kule Baba Gomeni kule Magomeni Sinza yo. Kampa Max Nzengeli yuko kati. Kweli sio kweli? Striker anaenda kutoa pasi, anakimbiza watu huko, anaenda kuwapa watu pasi kwa katikati ambao ni mawinga.
Kwa kuna kikosi bora na timu bora.
Yes, juzi hapa tumeona na Azam pita hapa rudi hapa, Chama kama tulia nakupa hiyo hapo inapita hiyo kaweka. Hamkuona ile. Kwa Mzize kufunga anaweza, anacheza na nani? Anasimamiwa na nani? Hiyo ndo timu bora. Kwa haraka haraka watu ligi hii inaanza hivi, Mudathiri ndo basi tena. Ah, yule Duke Abuya, Chama, Pacome, Azizi. Huyo hapa kila siku anaibeba Yanga, yeye akitoa huko piga hivi. Hiyo ndo timu bora. Wenyewe wanacheza tu. Hebu mtajiuliza, mbona wanacheza wote? Kumbe rotation. Benchi la ufundi nalo limetulia, alitaki kukwaza watu. Sisi tunaelewana vizuri. Sasa ndo maana nikasema unapokuwa na wachezaji kama kina Elia Mpanzu, sawa, anaongezeka kwenye kikosi cha Simba. Pale enda kutoka nani? Maana Joshua Mutale tuliambiwa SGR. Steven Mukwala kaja Ateba. Ateba huyo hapa anaanza kuperform. Kuna dogo anaitwa Mashaka, mnakumbuka aliuasha ligi mmecheza kwanza ya pili ya tatu.
Goli mbili.
Tunamzungumzia Awesu hapa, creativity yake sio ya kawaida. Mtanzania mwenye asili ya kucheza katikati, naanza upya. Mtanzania mwenye asili ya kucheza namba za katikati.
Awesu.
Ah, wewe bwana wewe. Nini hawezi Awesu? Nisaidie wewe.
Unatamani akuanzie benchi aanze yeye.
Ah, sasa hapo sasa unaona? Elia Mpanzu kaja. Joshua Mutale yupo. Hiyo ndio inakuwa sasa timu bora, sio kikosi bora. So ile asipokuwepo mtu tatizo. Finali ya 2022-23 Yanga walipatwa na hilo tatizo. Da, bila Ucho zile njano.
Kila mtu aliongea ile zile mechi. Uwezi Gift Mauya akawa mbadala wa Aucho akakupa kile kile. Lakini hamjaona Mkude kama ame step up? Jasho linamtiririka mkaka namna hii. Afu kiumri Mkude ni mdogo kwa Aucho. Sio mnajua?
Aucho mkubwa.
Sema Mkude alitumika akiwa mdogo muda mrefu. Ametuonesha muda mrefu tumekinai, afu Simba ikawa haiendi. Baada ya wale kina Kotei kuondoka, ikawa haiendi, hamna ile partnership katikati. Leo hii Mkude akicheza Aucho humkumbuki. Na ndio engine ya Yanga Aucho. Tumemsahau Babu Kaju jamani muda mrefu. Mnajua yupo eh? Na ndo kwa wabongo midfield alikuwa na perform yeye kuliko Mudathiri na Mkude. Sio mnakumbuka? Yupo. Mnajua Faridi Musa yupo backup ya wing back huko. Unajua kuna timu bora na kikosi bora. Simba inatakiwa iwe na timu bora ili iwe na muendelezo. Ndio ilipokata pale project. Wakaamua kuja na mfumo wa kuleta watoto. Ndio kina wale kina Banda, Duncan Nyoni.
Kina Pape Sakho.
Umeelewa vizuri eh? Ikakata. Ikakata. Lakini zamani toka Meddie Kagere, Mugalu huyu hapa. Mugalu John Raphael Bocco. Unaona mzigo huo? Hemfikiria kulikuwa na Emmanuel Okwi. Sawa? Humu ndani kulikuwa na Haruna Niyonzima Fabregas. Hivi nyewe muogopi? Eh? Uogopi? Kapombe kapata majeraha, wana yule Zana Kulibali.
Zana Kulibali.
Jian yuko nje. Jian yuko nje. James Kotei, Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yasin. Midfield hiyo bro. Utetemeki kidogo hapo. Baadaye Mugalu, Mkagere, John Raphael Bocco. Baadaye akaja Deo Kanda. Umeelewa? Deo Kanda, unanisikia bro? Una Clatous Chota Chama, una Jose Luiz Miquissone. Una utetemeko kidogo hapo. Wakati huo Hassan Dilunga wa moto bro. Akaja yule Mzambia mwingine yule. Mguu wa kushoto. Umemsahau. Midfield. Mzambia.
Lali Bwalya.
Aha. Umeelewa vizuri? Hiyo ndo inakuwa timu bora. Ndio maana walikuwa na muendelezo. Chama akiumwa timu imekufa. Sasa hiko ni kikosi bora. Hiko ni kikosi bora. Kwa mimi naamini wanapoelekea Simba kuna kitu kikubwa kinakuja. Waendelee kuwa hivyo, waamini project waliokubaliana naye kocha. Kuwe na imani na uvumilivu. Wakompiti hivi hivi, hizi ni short term plan, lakini long term plan wasitoke kwenye mpango wa muda mrefu.
Chochote kitakachotokea.
Yani wasitoke kwenye mpango wa muda mrefu. Yanga ime struggle jamani. Wakati Simba mara 4 ananyanyasa, Yanga ili struggle guys, msisahau. Na sio kwamba walikuwa hawana wachezaji mahiri. Mimi nikikuuliza wewe talent alionayo Ajibu na mashaka nayo. Lakini uchumi ulikuwa mzuri financially. Kwani Tonombe Mukoko alikuwa mbaya? Tishishimbi, balala Tishishimbi, hivi fukufuku ya Tishishimbi mfamasiara nyinyi au Duke Abuya ameweza Tishishimbi?
Hawezi.
Kwa hiyo kwamba wachezaji walikuwa hawana uchumi. Project mlichora, mnaelekea wapi? Mna mpango upi? Kwa sababu beki Kelvin Yondan, Bakari Nondo Mwamnyeto anamweza Yondan. Turudi hapa sasa hivi. Taratibu. Bro. Bakari Nondo Mwamnyeto anamweza Yondan wa moto. Kevin Patrick Yondan Mbuyu. Lazima uweke juu pale. Kwa sababu Mbuyu Yondan ndo alikuwa mzazi wake Kevin. Hatari huyo mzee. Wewe bwana wewe tipilinda da. Hiyo tipilinda ndo nakwambia. Kwa project umechora unaelekea wapi? Alivyokuja Senzo Aliichora Simba, ndio ile ikawa inakupa leo afu unaiona kesho yake. Kina Rashid Juma wale, kina Sheva Miraji Athumani wale, sijui wako wapi wale. Ile kwa mpango wa muda mrefu ule. Ndio kina Dennis Nkane leo anafanya mafubeki na anaperform. Kina Mzize, unaona project ya Mzize hii? Mfukuzeni, hajui, afanani na Yanga, mchezaji gani huyo? Yaani wewe leo hii unamtoa sijui nani, unamwacha Mzize, Mzize unamwacha Mzize, leo Mzize bilioni 2. Hiyo ndo project. Lazima uchore. Mimi nilitoka Dar es Salaam miezi 4. Sijafanya online yoyote, nilikuwa Zanzibar. Mjini FM walikuwa wanachora mambo yao. Nilikuwa wapi? Zanzibar, and now I'm back. And performance is there cause class is permanent, form is temporary. Project umechora, akirudi JUSTINE KESSY anarudije? Mlikuwa mnaniona nyinyi? And now I'm back. Mnahisi nilikuwa sina kiu ya kuongea? Nilikuwa sina? Nilikuwa nayo. Umechora na tajiri yako, mna mpango kazi wa muda mrefu.